Na mtazamaji, msukosuko huku Raila Odinga akikanusha sasa hivi madai kuwa kulikuwa na serikali ya kupeana mkono kati yake na Uhuru Kenyatta. Kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga amekanusha madai kuwa hakuna kitu kama serikali ya kupeana mkono kati yake na aliyekuwa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alisema watu wanaoendekeza uvumi kuwa kuna serikali ya handshake ni kweli ni wale waliokuwa serikalini na walikuwa wakipata mishahara kutoka kwa chombo hicho. Waziri mkuu huyo wa zamani aliongeza kuwa walikubali tu kupeana mkono na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa msingi wa mkataba wa maelewano ambao walitia saini baada ya mzozo. Kusalimiana kwa mkono kwa kweli kulisaidia nchi sana, kwa sababu mabishano yalikoma na Wakenya wakarejea kwenye biashara zao. Nikirejelea taarifa hiyo yake Raila Odinga kupitia runinga Citizen TV Kenya, Raila Odinga: "A lie repeated several times because the truth, there was nothing like handshake government and every Kenyan knows that we only agreed to shake hands with Uhuru Kenyatta on the basis of a memorandum of understanding that we signed after the disputes. I was never in government, neither did I appoint a minister or a permanent secretary. The people who are talking about the handshake government were the ones who were in government. They were earning salaries and then they are saying the government was broke. What were they doing in that government?" Hata hivyo, mtazamaji, wananchi pia waliishi kama kaka na dada na maisha yalikuwa ya kustahimili uvumilivu ama uvumi wa serikali ya handshake ulioenezwa na Wakenya waliaminishwa kuwa upinzani uliungana na serikali tawala ya wakati huo. Masimulizi ya serikali ya kupeana mkono bado yapo hadi sasa. Utawala wa sasa bado unailaumu serikali ya handshake ilikuwa ikifanya Kenya kukabiliana na mzozo unaoshuhudiwa hivi leo kuhusiana na kuimarika kwa uchumi. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, unadhani kulikuwa na serikali ya handshake na Raila Odinga anajaribu kuficha? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.